Na Mamelod. Utabiri wako sasa kwa mechi ya Yanga ni vipi?
Nataka nifanye kazi ya Sheikh Yahya, lakini
Tuchambue.
ni mechi ngumu kama ilivyokuwa kwa Simba, kwa sababu Young Africans nafikiri utofauti wao na Mamelod upo kwenye eneo dogo tu. Eneo hilo ni lile ambalo linaweza kuamua sana mchezo, ni eneo la quality, yani ubora wa timu as a team, as a group, lakini pia wa mchezaji mmoja mmoja. Nimeona Ally Kamwe anasema wachezaji sita wa Yanga wanaweza kuingia kikosini kwa Mamelod. Sijui ametumia kriteria gani, lakini nafikiri huhitaji dakika nyingi kuweza kuzungumzia ubora wa Mamelod kwa sababu ulichokuwa unakiona kwenye AFCON, ile taswira ya Hugo Broos na Afrika Kusini yake ilikuwa ni Mamelod. Wachezaji 8 wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, Thapelo Maseko anaanzia nje. Ukiwa na Aubrey Modiba anaweza kakosekana kacheza Morena ama kacheza Butwali na bado Abdelmoneim Butwali na bado timu ikacheza vizuri. Katikati pale kwa Motobe Mvala na Grant Kekana bado wanaweza kutengeneza matokeo. So nafikiri wana sababu nyingi za kujivunia kile ambacho wamekuwa wakijivunia.
Waliomba sana tuleteni Mamelod, wamepewa. Hii ni ngumu kwao kiasi gani?
Mwenyezi Mungu akupe usichokitaka, anakupa unachokiomba, ingali kinaweza kachelewa kidogo. Ni mechi ngumu kwa sababu Mamelod ana vitu vingi. Kwenye mpira wa miguu tunasema ni game ya vitu vitatu: ubora, ni game ya mipango ya mechi kwa maana ya game plan, ya tatu ni utekelezaji wa mchezo wenyewe. Kwa hiyo si kila siku quality huwa inashinda, hiyo lazima tukubaliane. Yaani si kila siku ubora huwa unashinda mechi. Kuna nyakati game plan na utekelezaji mzuri wa mpango wenu ndio huwa inashinda mechi. Ndio maana unaweza ukasema mpira una maajabu, lakini sio maajabu, ni game approach tu. Umeapproach vipi kuelekea kwenye mechi hiyo, umeona wapi, namna gani ambavyo unaweza kumdhibiti opponent wako. Na uzuri wa Mamelod, atakavyocheza Dar es Salaam ndivyo atakavyocheza Durban, Pretoria. Hakuna matofauti makubwa ya kuweza kuyafanyizia. Labda South Africa tukaona tofauti. Ni tofauti kidogo na Ahly ambaye hapa atakuja kuna nini, atakuja kupoteza muda, mechi isha sifungwe, alafu akifika Cairo sasa ndo atatafuta matokeo ya lazima ya kumvusha. Kwa hiyo nafikiri ndio tofauti ule.
Mimi nitaka tuone sasa ubora wa Mamelod na ubora wa Yanga, tuangalie madhaifu, tuone game itakuwaje.
Ubora wa Yanga huhitaji kutumia dakika nyingi, upo kwenye maeneo ya kiungo na ndio eneo ambalo limechangiza mabao nafikiri 39 kati ya 49 waliofunga Young Africans. Hauhitaji dakika nyingi, imechagiza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za wao kuwa pale walipo, kwa sababu wanapata huduma bora kutoka kwa wale watu. Lakini na hatuhitaji kuelezea sana, kwa sababu kila mtu sikaiona Yanga kwenye ligi na kila mtu anaiona kila siku. Lakini kwa Mamelod nafikiri ni timu unpredictable sana, kwa sababu unaweza ukamwona Marcel Allende kwenye eneo la kiungo ukataraji kwamba siku hiyo atakuwa na game nzuri, lakini akatoka akaingia Martinez na bado akacheza vizuri. Akakosekana Peter Shalulile, ukaona kwa Ribeiro akicheza vizuri. Lakini unaweza ukatazama tofauti kidogo na Young Africans. Kama leo anakosekana Aziz Ki, anakosekana Pacome, ni akina nane ambao wanaenda kuingia moja kwa moja kikosini na kwenda kutoa matokeo yaliyo bora. Kwa hiyo utofauti upo kwenye maeneo hayo. Khuliso Mudau, ukitazama performance yake kwa siku za karibuni, Thapelo Maseko, kila mtu kwenye ile timu unaona kwamba ana backup. Akiumia Thapelo Maseko una Sipho Mbule, sijui una wale, kuna jamaa mmoja walimchukua Marumo Gallants. Kwa hiyo nafikiri wana kila sababu ya kuenjoy kile walichokuwa nacho.
Ile kauli ya Ally Kamwe, wachezaji saba wanaingia kikosi cha Mamelod, waoni? Wachezaji saba wa Yanga wanaingia kikosi cha Mamelod.
Sina hakika na siwezi kumpinga kwa sababu hajataja ni akina nani, lakini labda angetaja pengine tungekuwa na majibu sahihi. Lakini ukitazama kwa haraka haraka, Atula Kwasi yao over Khuliso Mudau, Ronwen Williams over Djigui Diarra, ukija Aubrey Modiba over Lomalisa, ukija Grant Kekana over Dickson Job, ukija labda Pale katikati pia ukamtumia Mothobi Mvala over Ibrahim Bacca, yes, Bacca anaweza kaanza. Ukija kwenye kiungo cha chini Teboho Mokoena versus Aucho, sijui, kila mtu anabaki na majibu yake, lakini to me honestly nafikiri hauhitaji dakika nyingi kuweza kujua. Ndio maana ukiwaweka sokoni tu unaweza kupata majibu. Chukua tu transfer market, wanaweza kukupa majibu.
Kwa hiyo umemweka mmoja.
Nimetaja watu sita. Kwenye hao sita nimeona mmoja anaweza kaingia moja kwa moja kikosini. Sijajua sasa au saba wanafikaje, sijui, lakini kwa sababu yeye alikuwa anazungumza inawezekana. Na mimi huwa sitaki kujustify kwa numbers pekee. Huwa na justify kwa kile ninachokiona uwanjani. Kwa sababu kama ukileta numbers, mimi nitachukua numbers za market value. Wachezaji hao sokoni wanaendaje kwa mujibu wa transfer market na mitandao mingine ya mauzo. Yeah.
Kwa hiyo ni mmoja.
Ibrahim Bacca anaweza kuanza nafasi ya kwanza moja kwa moja, lakini sijui kwa wengine itakuwaje, sijui. Ndio maana nimeishia kwenye eneo la Teboho Mokoena kwa sababu naona kuna sehemu watu wanaweza ka challenge.
Umeishia katikati, huko mbele hamna kabisa.
Sijasema wala sikusema hivyo. Nimesema watu wanaweza ka challenge. Kwa hiyo ni muhimu kurespect ubora wa Young Africans kwa sababu ndio ambao umewafikisha hapo. Lakini ukichukua, nimekupa homework ndogo, tuchukua transfer market, angalia mchezaji mmoja mmoja, chukua tu hata ingekuwa wewe niambie ni wapi ambapo ungewapanga, alafu majibu utakuwa.
Inaonekana huko mbele panatisha sana. Kuanzia namba 8 pale.
Wala mimi sio maneno yangu, unanilisha maneno tu. Wewe unanilisha maneno, mimi sijasema ya. Siku.